Shughuli za masomo katika chuo kikuu cha Machakos zilitatizika Alhamisi hii baada ya wanafunzi kuzua zogo kufuatia kucheleweshwa kwa pesa za kufadhili masomo katika vyuo mbalimbali nchini. Kutokana na hali hiyo, polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kutuliza hali. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Crispin Otieno, wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali pia wameelezea kutamaushwa kwao, kwani hali inazidi kuwa mbaya zaidi kwa kukosa mikopo ya kufadhili elimu yao.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika chuo kikuu cha Machakos. Maafisa wa polisi walifyatua vitoa machozi kuwatawanya wanafunzi waliokuwa wakiandamana. Ikawa ni hali ya mguu niponye na majibu kwa mawe. Wanafunzi walifunga barabara kuu ya Wote na kusitisha shughuli za usafiri. Wanasema chuo hakukaliki tena bila pesa za mikopo ya HELB.
We are here as Students Association to protest against the action by the government. They intentionally decided not to give the students, especially the first years.
And I want to announce that tomorrow, we are having a mega demonstration at the CBD.
Now it's around exam time. They have not registered units since they have not paid their fees. The government promised them to join campus, then there will be capitation after 2 weeks. It's now 3 months.
Kutokana na zogo hilo, zaidi ya wanafunzi watano wakikamatwa kwa kuhusika katika maandamano hayo. Ugumu wa maisha pia imedhihirika kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Kisii, wengi wao wakilazimika kuishi pamoja ili kumudu gharama ya maisha.
Hapa kwa nyumba kuinama imekuwa shida, tunasumbuka, hata siku ingine tunalala njaa.
Tulikuwa tume nini, ilikuwanga shida, so tukaamua kukaa watu watatu kwa nyumba at least ili tuweze kunini kupata pesa kidogo kidogo ya kulipa kwa rent.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alitoa hakikisho kwamba kila kitu kishwari na wote waliojiunga na vyuo mbalimbali watashughulikiwa ipasavyo.
I wish to take this opportunity to assure universities, students and their parents of the government's commitment to foster a conducive and enabling academic environment by playing its part in providing the required funding.
Kitendawili kilichosalia ni lini fedha hizo zitafika katika vyuo mbalimbali ili kutuliza tumbo joto miongoni mwa wanafunzi na hata wazazi.
Comrades, wisdom! Wisdom! Comrades, wisdom! Wisdom!
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Hayo.